Chameme,
Abe.
Niletee maji.
Haya, nakuletea.
Meme. Chameme. Chameme. Chameme.
Sikia. Nimeona kila kitu kinachoendelea hapo nyumbani. Kila kitu. Ila usimwambie baba kwa hicho kilichotokea hapo.
Sawa.
Na usitangaze msiba kwa mtu yeyote yule kuwa dada amefariki. Sijui umenisikia?
Ah. Kwa hiyo umwili ni upeleke ndani ama ni uache hapa ulipodondoka?
Nakuja.
Ah. Chameme.
Nini hiki jamani? Hizi silizi hizi.
Pole. Tena pole sana.
Asante. Wewe ni nani? Hii ni ya nini?
Nataka ukaninunulie sanda nyeusi.
Sanda nyeusi? Tangu nizaliwe sijawahi kusikia sanda nyeusi. Na wala sipajui inapouzwa. Shika hela yako.
Mimi ninapotoa hela kuhitaji kitu, basi mwiko kurudisha ile hela. Ninachotaka kile nilichoagiza tu. Basi.
Huyu bibi vipi? Amechanganyikiwa nini? We bibi! Sasa kapitia wapi?
Eti. Sasa kwa nini unanifuatafuata kwa kujificha ficha, unanyata nyata, eh? Una score score kama komando wa Cuba? Kama kweli unajiamini. Eh? Kama unajiamini, sijitokeze tutuonane face to face. Eti. Unanyata nyata kiwizard. Kishirikina. Njoo tuonane face to face.
Huko unapokwenda utasababisha damu nyingi zimwagike, na bora ungerudi huko huko ulipotoka.
Ndio unavyojiogopea? Ndivyo unavyojidanganya? Sikia, mimi mwenzio maisha yangu yote yote huwa sitishwi na vibinti, yani ving'ani kama wewe. Sijui umenisikia? Fanya unachotaka kufanya. Oh. Kumbe unajimudu, unajiweza. Mbona unakimbia? Mbona unakimbia? Skadi moja tunayo half skadi. Umeyeya. Mbavu. Jambisha jambisha njia nzima mimi unanitembeza na nzi. Oh. Halo?
Kwani uko wapi kaka?
Nisikilize, nisikilize. Niko njiani, niko njiani. Nakaribia, yani nakaribia miguu kazani kwako.
Mbona ufiki?
Nafika. Komando nafika hapa dakika 0.
Nina shauku ya kumuona dadangu akisimama tena.
Ah.
Shoga yangu, kwa hayo maandishi kiukweli mimi siwezi kutafsiri maana sina ninachokijua. Lakini hizo namba naelewa. Ila wazo langu ni bora ungeenda kwa Hasani kwa sababu Hasani anajua lugha zaidi ya 10. Anaweza akakwambia maana ya hayo maneno ni nini.
Basi sawa, wazo lako ni zuri. Wacha niende kwa Hasani, huenda atanitafsiria.
Ila pole shoga yangu, ningekusindikiza, sema kuna mgeni namsubiri. Si unajua shemeji yako akija akikosa kuniona tu ataanza kulalamika.
Sawa bwana.
We nenda, akikujibu huko, we njoo unipe taarifa.
Haya Hanifa.
Haya, baadaye basi.
Mbona katika kazi yangu haijawahi kutokea kitu kama hiki? Kabla ya ufufuo mtu anakohoa, kutakuwa kuna namna hapa.
Sasha, una uhakika kabisa hiki kimetoka tumboni kwako?
Ndio.
Yaani kwa kweli kilichoandikwa hapa nikikupa tafsiri yake, yani utaingiwa na simanzi kubwa sana moyoni mwako. Lakini kwa kuwa umeniambia nikutafsirie, basi mimi kazi yangu nikutafsirie tu.
Niambie Hasani, usiwe na hofu. Mimi ndio maana nimekuja hapa kwa sababu nataka nijue.
Sawa sasa. Hiki karatasi upande huu kumeandikwa namba. Na hizi namba kuna namba 12 mkato Namba 2 mkato 20 26. Yaani huu ni mwaka, ni tarehe, mwezi na mwaka. Sio, unaelewa vizuri? Na huku kumeandikwa, yaani maana yake huu mwaka ulioandikwa ndio siku yako, tarehe yako na mwezi wako na mwaka wako wa kufa.
Nakufa?
Ndio.
Sasa utanisaidiaje Hasani? Lakini mimi sitaki kufa.
Sasa Sasha, mimi kwa kukusaidia kwa hili siwezi. Kwanza mimi sio Mungu, wala mimi sio mganga kienyeji, wala mimi sio malaika. Umenifuata nikutafsirie. Mimi kazi yangu nimemaliza. Nadhani umenielewa. Na kuhusu hiyo sanda nyeusi, mimi kwa uelewa wangu mimi sifahamu. Na wala sijui kama kuna kitu kinaitwa sanda nyeusi. Toka nizaliwe sijawahi kuona hiyo kitu inaitwa sanda nyeusi. Sasa ushauri wangu ni bora ukamrudishia huyo bibi pesa yake.
Sasa namrudishaje pesa wakati mimi simjui?
Umepokeaje pesa ya mtu mjui?
Nilipokea kwa sababu sikujua anachotaka kuniagiza. Lakini baadaye baada ya kuniambia anahitajika kanunue sanda nyeusi, ndipo nikataka kumrudishia pesa yake. Lakini aliondoka na sikumuona kabisa, alipotea.
Basi ni sawa, ni bora uende pale pale ulipotapika. Ili ukae pale pale ulipotapika, atapita ule bibi ili uweze kumrudishia pesa yake. Shika.
Mjomba, kwa nini unaamua kunifanyia yote haya? Nimekukosea nini? Muda wote niko hapa kiasi kwamba sijui hata familia yangu kama niko hapa. Nimekukosea nini? Eh? Naomba uniachie huru.
Cha kwanza inabidi uweze kufahamu kwamba huruma kwangu mimi sio malezi. Na ukikisikia kipenga jua imeshakuwa ni sogodo. Cha nitabasamu kidogo. Tatizo lako ni kwa nini unajaribu kutembea na Chameme? Hiyo ndio kosa lako.
Anko, ina maana kwa sababu ya Chameme mimi kuwa hapa ndani siku zote kwa sababu ya Chameme? Mjomba, mimi niko tayari kuachana na huyo Chameme, niwe huru tu. Naomba uniachie nikaendelee na maisha yangu.
Hakuna, ushindwe. Siwezi nikakufungulia hapa, kwa sababu nikikufungulia hapa ni lazima wewe utaenda kutengeneza ukaribu na Chameme. Kwa hiyo tabasamu kidogo. Tabasamu kidogo.
Sasa we kaka we, ndo niachie sasa, mimi simuhitaji tena.
Shikamoo.
Marahaba. Naona umerudi tena katika huu ulimwengu.
Nimerudi kweli. Nilikuwa kwenye matatizo na waliosababishia matatizo mimi nitalipa. Nyampili, kila ninavyokutizama na kuona uko vile vile, huzeeki na wala ubadiliki.
Kuna sehemu nimetoka, hivyo nimechoka sana na Nahitaji nikapumzike. Tukutane wakati mwingine.
Sasa kaka kasema nisimwambie baba kuhusu msiba. Kweli mtu mwanaye, je, akija kujua? Kaka,
Sina muda wa kupoteza. Katie maji katika sufuria uniletea.
Ina maana kaka, matibabu ya dada yangu maji meupe na sufuria tu.
Mbona unaongea kama umekula mlenda wa juzi? Acha papara. Na hizo papara zako hizo ndizo zilizotaka kusababisha ung'oke hilo jino la mbele. Mtu mzima naelewa ninachokifanya. Kalete maji na huo mwili ulete hapa. Sawa.
Toka nimeanza kufanya hii kazi sijawahi kuona kile ambacho nimekiona siku ya leo. Hawezi kuamini, yule binti alikoa, ilinishtua hiyo.
Alikoa? Aha. Nimeshajua sababu ya yote haya. Anayesababisha hivyo ni Selengo.
Selengo? Ina maana kwamba Selengo hahitaji mimi niweze kumuoa dada yake. Sasa ni kwa nini anajaribu kuweka uzito mimi nisimbonyee ofishiru dada yake?
Sababu wewe ni mfu kama mimi. Wewe unalijua Selengo hawezi kukubaliana nalo.
Sawa, lakini fahamu kwamba nimekitumikia chama kwa muda mrefu sana na sijawahi kutabasamu kidogo. Kwa hiyo nafikiri huu ndo wakati wa chama kuweza kunisaidia mimi.
Mimi nitapambana nalo na nitahakikisha wewe unamuoa.